Yo, mambo vipi? Karibu tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK Kenya, niko hapa kuzungumza kuhusu story ambayo ina trend sasa hivi ambayo inamhusu Mejja. Siku ya leo Mejja amezungumza na Tuko katika interview ambayo ameifanya siku ya leo, na aliweza kuulizwa maswali machache na Lynn, lakini swali ambalo lina trend kwa sana sasa hivi ni swali ambalo aliulizwa na Lynn kuhusu familia yake au mkewe wa ndoa, na akaweza kujibu na majibu yake yakajitokeza kwamba hawako pamoja tangu mwaka uliopita 2020 Disemba. Nataka nikuchezee a short audio clip ya Tuko, courtesy of Tuko, ili upate kusikiliza alichokisema Mejja.
Iko aje familia?
Family iko aje yako, Mejja?
Okay.
Pole, hii show inanga meza man, nasikia aibu.
Ah, zizi ni sawa.
Eh,
Ah, mi na wife yangu at the moment hatuko pamoja.
Mmeachana?
Unajua ni zile, naweza semaje? Ni zile time mimi mwenyewe hata si understand yani. Alafu ni zile vitu naweza sema ni confusing pia kwangu, unaona? Kwa sababu kila kitu ilikuwa sawa. Naweza sema nikiweka in layman terms kama example. Ni kama for example umedate msee miaka kadhaa umekaa naye, then msee akuja apate maybe job France hivi, si ndio? Alafu msee akuja akwambie, hii ni example, hiyo job nimepata, hiyo ndio dream yangu na ndio happiness yangu. So hii situation unasikia imekupata ghafla. Sasa first of all, mtu anafaa kufuata happiness yake na dream yake, si ndio? Kama niko na France that is, si ndio? Lakini sasa mimi as a person sikuwa prepared kukuwa na long distance relationship, unanielewa?
Long distance.
Siko naelewa. Sasa hapo hivi dynamics ni me as a person niko okay na long distance relationship, ndio wife yangu kuwe happy, umeshika?
Nakuelewa.
So conflict inatokea hapo kwa sababu mtu ako right kufuata happiness yake, lakini maybe mimi siko okay nayo, lakini sema ati ni hiyo.
Okay. Mm.
Then kuna kitu ingine pia, labda unakuta kama mi for example kwa career yangu anataka maybe ni change vitu fulani, unacheki? Sasa inakuwa ni kama ka conflict fulani, lakini sote kila mtu anafaa kukuwa happy. So naweza sema hakuna kitu painful kaa hiyo. Unajua kuna ile udem alikuwa na chali fulani, unajua hizo. Hiyo ni rahisi kumove on kwa sababu okay, si rahisi, ndio kuna hiyo period ya pain, lakini ukikumbuka ule msee unakuwa na nguvu ya kumove. Siko unanielewa?
Yeah.
Unajua ukiachana na mtu amekukosea, ndio kuna uchungu, lakini kuna
Ile yeah, kuna sababu.
sababu ya kukupea psyche. Lakini sasa hii moment hakuna anything ati naweza sema ati amenifanyia mbaya, ni hiyo issue yani ya manzi.
Mm. Mm.
So ikakuwa
So mmekuwa apart for how long?
kuto December, yeah, manzi, unajua nimekuwa depressed mbaya, but sasa nasema tumejaribu kupatana mara kama mbili kuongea about it, lakini sasa kila msee amedigini, unaona, kwa sababu ina involve, yani it's a very tricky.
Mm. Mhm.
Alright, sasa huyo ni Mejja ambaye amezungumza hapo kidogo kuhusu mahusiano yake na mkewe ambaye alidai kwamba sasa hawako pamoja kwa muda, na ni swala ambalo Wakenya wengi wamelichukulia kwa uzito sana. Niambie wewe unalichukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Pia ile interview iko pale katika official YouTube channel ya Tuko, unaweza ukaitazama ili upate kuelewa yaliyotokea. Sio? Unachukulia vipi? Endelea kutoa maoni hapo na pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.